Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fedha hizo bilioni 17 milioni 109 milioni 630 zilikuwa ni fedha za mishahara, lakini pia kulikuwa kuna fedha nyingine bilioni 1 milioni 556 zikiwa ni fedha za matumizi mengineyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za mapato ya ndani tulibajeti jumla ya bilioni 2 milioni 641. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha ambazo tuliweza kupata pamoja na kupokea, jumla ya fedha zote zilikuwa na jumla bilioni 30 milioni 886 919 na 472 na senti 33, sawa na asilimia 87 kwa mwaka wa fedha huo uliopita wa 22/23.
Kama ambavyo taarifa imewasilishwa na kama ambavyo waheshimiwa wajumbe tunayo kwenye vishikwambi vyetu, kwamba pamoja na kwamba tuko kwenye robo ya pili ya mwaka, lakini mpaka sasa halmashauri yetu ya Ushetu imeweza kukusanya zaidi ya asilimia 103 ya ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, kitu ambacho ni adhimu sana. Na nakumbuka kwa mara ya mwisho katika halmashauri yetu, kama sikosei, imewahi kufanya namna hii, nadhani ilikuwa ni mwaka wa fedha 2013 2014. Kwa hiyo ukiangalia ni kipindi kirefu sana mpaka tunakuja kupata ufanisi wa aina hii. Kwa hiyo kupitia hali hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi waheshimiwa wajumbe, waheshimiwa madiwani na wananchi kwa ujumla tunafarijika sana na namna wataalamu wetu chini ya mkurugenzi mtendaji kwa namna ambavyo wanafanya kazi kubwa na nzuri ya kukusanya mapato, kudhibiti upotevu wa mapato, lakini pia na namna wanavyopeleka fedha kwenye miradi yetu. Ukiangalia jedwali hapa kama ambavyo imewasilishwa Mheshimiwa Mwenyekiti, temu hii katika kipindi cha mwaka wa fedha 23/24, pamoja na kwamba tuko kwenye robo ya pili, miradi yote iliyokuwa imekusudiwa kupelekewa fedha za maendeleo kupitia mapato ya ndani, miradi yote imekwisha pelekewa fedha na miradi mingine imekwisha kamilika na mingine huko vijijini kwetu miradi kazi bado inaendelea. Kwa hiyo mpaka sasa ninapozungumza hakuna mradi hata mmoja ambao haujapelekewa fedha kwenye bajeti hii ya mwaka 23/24. Kwa hiyo ni jambo la kuipongeza sana kamati ya mipango na fedha, lakini pia ofisi ya mkurugenzi mtendaji pamoja na timu yake ya wataalamu. Na sisi tuombe tu kwamba kwa namna ambavyo wamejibidiisha wataalamu wetu kwenye ukusanyaji wa mapato na namna ambavyo wameweza kusimamia kutokuruhusu upotevu wa mapato haya, basi tunaomba ule mmoja na mshikamano ambao tunao tuendelee nao namna hiyo, ili tuweze kukusanya zaidi ya hiki ambacho tunakusanya, ili tuweze kupata fedha nyingi zaidi, tuweze kupeleka fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mapitio ya matumizi kwa mwaka 22/23, halmashauri iliidhinishiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 35.6 na kati yake mapato ya ndani yalikuwa ni shilingi bilioni 2.6, lakini vile vile kulikuwa na ruzuku ya mishahara bilioni 17.1, ruzuku ya miradi ya maendeleo ilikuwa bilioni 13.6, ikiwa ni pamoja na elimu bila malipo ambayo ilikuwa ni jumla ya shilingi bilioni 1.3. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hicho halmashauri ilipokea jumla ya shilingi bilioni 30.8 ambayo ni sawa na asilimia 87 ya makisio. Kati yake mapato ya ndani halmashauri ilikusanya bilioni 2.1, ruzuku ya matumizi mengineyo shilingi bilioni 859, mishahara shilingi bilioni 17.9, ruzuku ya miradi ya maendeleo bilioni 8.4 na elimu bila malipo shilingi bilioni 1.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Juni 23, jumla ya shilingi bilioni 30.4 sawa na asilimia 98.6 ya makusanyo zilikuwa zimetumika kutekeleza shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na uendeshaji wa halmashauri, kulipa mishahara pamoja na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya miradi kwa muhtasari ambayo imetekelezwa katika kipindi hicho ni pamoja na ujenzi wa jengo la utawala, kuendelea na ujenzi wa jengo la utawala, lakini vile vile halmashauri ilikusanya jumla ya shilingi bilioni 2.16 ambayo ni sawa na asilimia 82 ya lengo.